Tunafika mbele sasa pale kwa ofisi, mtoto anasimama pale. Kwanza ule mtu sijui ni nini, unajua matatizo haikujake moja, zinaunganishana tu zinakuja mfululizo vile. Ule mtu mwenye tulionyesha ile bili akasema de. Ile tu kusema de, mtoto alishituka, alitetemeka. Yesu wangu, na nyuma atasema Kiingereza. Ule mama akasema, tulikutana alikuwa tu mama. Akasema hii sitachukua hiyo pesa. Tarehe fulani ikifika, mulete zote za kuenea. Kwa sababu mshakuwa late tena mnalipa nusu, haiwezekani. Mwende mzieneze tarehe fulani, mzieneze zote. Tukarudia na ile dola 100. Tukafika. Nikampigia simu vile viliendeka, mama yangu alianza kutomboka, alirudia nyumbani. Akasema mulisema kama tulikuwa safari. Sasa tutaitika tulisema na tukusema. Sasa eti utalipa ile bili, mimi sitailipa. Kumbuka sifanye kazi. Sifanye kazi. Akasema utailipa. Haikukuwa mzaa, alikuwa serious. Akasema utalipa ile bili, sitailipa, utailipa we peke. Nikasikia uchungu. Nikamuita mtumishi mmoja wa Mungu, alikuwa ni baba tu, iko na mke wake tu, lakini alikuwa mwalimu wa kanisa. Sasa nikamuuliza gisi, nikamwambia gisi viliendeka gisi ile bili tulisahau na gisi ule mtu alisema. Basi nikamwambia tu na vile gisi baba toto anasema ndailipa na sina pesa. Na hapo nilikuwa sikia machozi na nitoka, ndatoa ile pesa wapi? Kisha akasema hakuna shida, twende ile tarehe twende. Akasema tukafika pale, akatoa nini ile book check yake, akaandika zile pesa zote mbele ya macho yangu, akaziandika zile pesa zote akapatia ule mtu. Kisha mimi nikakamata ile 100 nikampatia, kwa sababu ashampatia cheki na enea 160. Sasa nikampatia ile dola 100. Hey. Basi tukafanya nini? Tukaanza pelika za kuhamia kule kwenye yeye kunatumika, kwa sababu ile kwenda na kurudia, kwenda na kurudia, na hawezi kupanga nyumba yake peke yake huku na sisi tuko huku, hataweza kulipa nyumba mbili. Basi ikabidi tuhame. Wakati tulihamia kule saa muda kidogo, kumbe ule mwenye aliniandikia cheke na Yesu, unaona Yesu mtu unakuwa na swap swap ile debit card yake, na kumbe alikuwa aliandika bili ya nyumba na ya kulipa nyumba, kumbe na ile kuswap hakukuwa najua vile inaweza kufikia kila mtu nafikiri. Akajisahau, kumbe alijisahau. Kumbe wakati walitoa pesa za nyumba akabakia amkokoa kitu. Kisha kule kubili wakatuma barua tena kwamba walikosa pesa za kuchukua. Wakasema sasa wanapaswa kuandika ndio vile vya kusema vya kushitua gisi wataweza kata moto wala watafanya nini. Basi sasa watoto walirudia kule kwenye tulikuwa kuchukua vitu vingine, akaangalia mule akaleta ile barua. Yesu wa uzima alikuja sasa akasema, hey, aseme akageuza akazalisha lukitu lungine lukubwa sana. Akasema kwanza, akasema siwezi kuona gisi rekodi yangu itaharibika, afadhali nikuue kuliko rekodi yangu iharibike, afadhali nikuue. Tena hapo iko nasema wapi? Iko nasemea nje, watoto wako nacheza, watoto wakasimamisha hata na kucheza. Najishika tu kulichafu. Niko nasikiliza kwa sababu alianza kutomaka kabisa kweli kweli. Kisha akaniambia aseme, siku moja akaniambia mimi naenda kukazi na kuachia simu, kwa sababu pale tena mimi sikukuwa nafanya nini, hakukuwa naniachia simu. Akasema leo mimi nakuachia simu, uite ule mtu umwambie vile gisi ile pesa gisi rekodi yangu nataka kuharibika kwa sababu yake. Kisha akageuza amo kitu kingine kikubwa, akasema ile pesa ile 100 tulienda kuilipa hotel na ule bwana ndio tukalala kule kwa hotel. Kisha mimi nakuja mwambia aseme nilifanya nini na nini, wala alilipa ile bili, kumbe ni uongo. Ha, wandugu wapendwa, akaendelea kusema, akaendelea kusema masi kila siku kila siku. Kisha ndio siku moja sasa akaniambia mimi nakuachia simu, kwa sababu alikuwa niachie tena simu na gisi ilikuwa simu moja. Akasema Umuite ule mtu. Sasa ule mtu alikuwa anafanya shift ya kwanza, manake kuanza kazi saa 1 anaenda 6 asubuhi, anaenda anza kazi saa 1, kisha anatoka saa jioni ya saa 9 hivi. Kisha mimi nikabakiana na ile simu, siwezi kumuita na niko iko mkazi mpaka nisubiri saa yenyewe atatoka mkazi njoo nimuite. Nikamuita sasa ule mtu, niko namuongelesha gisi nilipitika kule kubenki, akasema oh, nilikuwa niliandika cheke ya nini ya nyumba, maanake wa nyumba walichukua na kabla ile pesa ya nini ya ile bili hawajaitoa. Oh, nikamwelewa. Akasema lakini hakuna shida, vile mimi najua vile nitafanya nini, nitalipa, hakuna shida. Sasa wakati niko naongea naye, kisha baba watoto na akafanya nini? Akatoka kazini, akanikutana niko nafanya nini? Niko naongea kusimu. Hey. Alikuja tu na ile mbio na makali yote, uko naongea na nani? Nikamwambia niko naongea na yule mtu mwenyewe ulisema niongee naye. Yesu wa uzima, nilipigwa kofi. Kofi kabisa ile moto moto. Jua tu nguvu ya wanaume ni kwa sababu wao wapigwa wake ndio maana unajua kikisi mwili ya watoto na wake zao zinaumaka. Nilipigwa kofi, ndugu zangu, kama unaliaka na ile mshituko kama hata lichozi sasa ilitoka. Nilikimbilia wapi? Mucho na mkojo mara moja, nikakimbilia mucho. Sasa watoto wakasikia hiyo hali, wakafata kule juu. Niko na ule mtoto wangu wa kijana akakuja pale kusema anichukulie ile defense pale. Sasa nilikuwa mle mtu wa kukufa, ndugu zangu, akwake na akili na kwake na mawazo kweli. Wale watu wenyewe wanakuwa na uwawa, wanaona mtu wa kumuua anakuja, wanakufaga zamani na ali, manake mtu kitanguka kiwiliwili tu mtu asa kufa zamani. Mie choo ya chini ilikuwa inaharibika, niko mchoo ya juu. Sasa kuliko nibakie mle mchoo iko pale kumlango, anasema toka humu, toka humu. Kama akili yangu na mie nikafikiria ghafla tu, yo watoto watashikwa na haja, wataenda ile choo ya chini inaharibika, ngoja nitoke tu. Kama nilikuwa waza nini, akili haiko yo, alinirukia. Mtoto wangu aliingia mle katikati, anasema papa, acha mama, acha mama, lakini alisukuma mtoto mpaka nipige tu. Mtoto wangu akasema mama jikaze, mama jikaze, mama jikaze, mama, wajirani wataita polisi, mama jikaze. Nikasema ndio. Nikakimbia nje, nikamwambia niletee mfagio. Nikaanza kufagia nje, na sikukuwa hata na mpango wa kufagia, hata nje hakuna hata uchafu. Nikaanza kufagia. Ndio vile naweza kusema kidogo hapa, unajua hizi sheria za huku, Kweli kuna wababa wenyewe wanateseka, wanateswa na wake zao kwa ajili ya hizi sheria za huku. Kuna wengine wa mama wenyewe wamepokea deliverance. Walikuwa Afrika wako nateseka kupigwa sama mbuzi. Walifika huku wakapata deliverance kwa ajili ya nini? Hizi sheria za huku. Kuna sasa wale wa mama ambao wanapenda kujenga, ambao ni wacha Mungu, wengine wana hofu ya Mungu, wengine wenyewe wapenda hata kuita ile mapolisi, hata wazo ya kuita polisi hawana nayo. Wale wa mama wanavunda, majeraha yao inavunda vidonda, wanaishi kwa machozi na uchungu, wanapenda kujenga. Wale wa mama ambao wanasema saa zingine wengine ni Wakristo, wanasema itasikikaje? Na wengine watoto, kuna watoto wengine sheria za huku zinasababisha wasumbue wazazi wao, na kuna watoto wengine ambao wanafundishwa neno la Mungu wanateseka wengine kwa sababu hawezi kuita polisi ile kusema tunafundishwa kwa makanisa, tunashauriana kama vile watoka Afrika, usiite polisi kama kuko jambo lolote, mtengeneze mumalize, wala muite watu wawasaidie. Yo, wanateseka, wanavunda. Unaona baba anaanzisha tu neno, anaanzisha tu neno ya uchungu kwa mama. Mama akitaka kusema kadogo, Baba fulani acha kufanya hivyo, acha kusema hivyo. Anasema ita polisi, ita, simsajivunia wanawake, mnafika huku mnajivunia nchi ni ya wanawake, ita ita. Unaona mama anaishia nini? Machozi, anaishia kuumia tu. Unasikia? Njoo vile wamama wanateseka, weku wengi sana sana ambao wanateseka vile, na watoto wengine wanyanyasika kabisa, wanateseka na uchungu, ni machozi kila siku. Basi kisha ye mwenyewe akaita ule ndugu wa familia mwenyewe tulikuta huku, na mimi namuita bwana mkubwa, namuita papa mkubwa kwa heshima. Akamuita ili akuje kutusikiliza gisi nilienda kulala na ule mwanaume motele, nikalipa zile pesa za kulipa bili kwa hoteli. Ule baba alikuja akaanza sasa kumripotia gisi vile, akamwambia mama Marie nilimfumania tena, akasema vile nilimfumania kwa hoteli. Nilimwambia ende kulipa bili, kisha akaenda kulipa nini hoteli na mwanaume. Ule baba akaniuliza, niambie ukweli, ulifanya hiki kitu? Nikamwambia hapana, hata mndoto hata sijawaza. Nikamweleza gisi mambo ilikuwa. Akasema baba, hiyo haiwezi kukuharibisha rekodi yako, haiwezi hata kuharibisha rekodi wala kitu tu yenye wanaweza fanya, wanaweza njoo kata moto, lakini haitakuharibisha rekodi haraka haraka vile. Kama ule mtu alisema atalipa, hakuna shida, fuatilia tu polepole, hapana kutesa mke wako hivi, hapana kumtesa mke wako hivi. Nikamwambia gisi mimi sikuwaki na simu na nini vyote. Akaniambia ule mtu akamwambia, mungali mnahamia hapa mwa hii cité. Sasa kutakuwa shuleni wataita kwa ajili ya watoto. Maofisi za mingi mko naenda kubadilisha maadrese. Wataita. Sasa uko naenda kushinda na simu mukazi. Uko naenda kushinda na simu mukazi, sasa unashinda na mfuko mpaka saa unafika hata na maofisi hata angalau zisa fungwa fungwa. Sasa unamwacha mke wako hivi. Aje unaua mke wako hivi? Akamwambia hivi, hivi vitu uko nafanya mke wako mwa hii nchi binaweza kukufungisha. Alimwambia tu kama kumshauri, hivi vitu vinaweza kukufungisha mwa hii nchi, viko vinafungisha wanaume wengine. Akasema, akamchukia mara moja, akapita na mgeuka ule bwana, akasema haujui kuamua maneno. Basi akamwambia okay, sikiliza, ufe nini, unipatie adrese ya ile hotel Na namba ya chumba yenyewe ulimfumania kwa mke wako, ili mimi nifuatilie mpaka mwisho kabisa, nione kama kweli mke wako iko nasema uongo, iko nakataa vitu vyenye alifanya. Akasema haujui kuamua, haujui kuamua maneno, niko nakwambia ukweli, uko namsemea tu. Ule bwana akamwambia kesho usikie kunigeuzia hii kesi kama niko napendana na mke wako. Alimwambia vile kabisa. Yesu wa uzima, ni kama alikuwa na profesari. Basi nikafanya nini? Nikaendelea mateso mateso. Kisha akaanza kuwa ananiachia simu. Ananiachia simu, lakini akitoka kazini anakuja anaanza kuangalia kila kama niliongea na mtu yoyote yote, nikisahau tu kama niliongea na mtu na sikufuta ile namba, Yesu we ataanza ni nani huyu, ni nani, ni nani. Basi nikaendelea mateso vile mateso. Basi siku moja niliteseka kila mara tukienda sokoni, nikitaka kuangalia kitu anasema we malaya we, acha pale. Wale wanaume wote, na alikuwa anawataja majina wale wanaume wote na majina zao, alikuwa anazitaja, anazijua. Anasema wale wanaume hawezi kuwa naenda nao bure bila kupatia pesa, siwezi kununua kitu, siwezi kufanya nini. Maana yake ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo. Wengine watasema ni wivu, lakini kama kuko mtu mweko na wivu ya hivi kwa ajili ya mke wake ni muuaji. Ila iko njo wivu ya upendo. Kila mtu anaweza kuwa na wivu na kitu chake wala na mtu wake, lakini kifikia wivu ya vile ni mauaji. Sasa sipendaki hata mtu akusema ilikuwa wivu, hapana, haiko wivu, ni mauaji. Basi nikaendelea hivyo. Siku moja akaniambia, asema mbona nilikupiga sasa na Mungu akukusaidia kitu, kisha unasemaka Mungu, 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 mbona kukusaidia? Yesu we.
Ndani ya moyo wangu nikasikia roho yangu inalia kwa shindo kubwa, ikasema Eloi Eloi lama sabakitani, Baba mbona unaniacha? Nikafili kabisa ndani mwangu, nikahisi kabisa na uzito kwamba kweli Mungu ananiacha, kwa sababu nilianza kufikiria tangu nilianza kuomba, tangu haya mateso yote kisiko naongezeka siku kwa siku, na mimi nikafili ndani ya moyo wangu kama Mungu ananiacha, maana kitu chochote kinaweza tokea tu. Kisha mkinywa changu kwa sasa niliuliza mkinywa changu, lakini nimkatoka maneno ya ujasiri. Nikamwambia hivi, hakuna shida. Mimi najua tangia nilianza hii mateso Mungu yuko ananiona na nitaendelea kumtegemea, nitaendelea kumtumainia, najua iko siku atanivusha tu. Ndio si nilimwambia tu, lakini roho yangu ilikuwa ilisha, yani ilikuwa ilisha kata tamaa kabisa, ilishasikia kabisa inafika mwisho kwamba Mungu ananiacha. Hizo hizo siku mbili tu niko nafikiria vile gisi ile kitu aliniambia, nikasikia kuko mama moja mwenye kule mstate ya Virginia alikuwa na matatizo na mume wake vile vile, kuna mwambia ndakuua ndakuua. Na kweli siku moja eti mwanamke alienda kulala, mume wake akamchoma kisu usiku kabisa, watoto wengine wakawa shalala. Sasa kulikuwa mmoja alikuwa anaangalia TV, alichelewa kulala. Akaona babake anateremka na kisu kinajaa damu, akateremka iko naishoka kwa basement sasa. Kisha ule mtoto akakimbia akaenda kuamsha mkubwa wake, akasema mimi naona baba anateremka na kisu inajaa damu. Kwa sababu watoto walikuwa wanajua gisi mama iko natukaniwa, naambiwa atauawa. Mtoto mkubwa akakimbia kule chini basement akakutana babake sasa. Kumbe alikuwa anajua vile ataua mke wake na yeye ajinyonge. Akamkutana baba iko naninginia sasa kukamba, anataka naye kufanya nini? Iko najiua. Sasa jinya hata na kujinya. Kisha ule mtoto akakamata ile kisu tena yenyewe iliua mama yake, akakata ile kamba. Njo kuita ambulance, njo kuita polisi, njo baba kwenda kufanya nini? Kumubeba kwa hospitali na kumaliza kama lipona na mujela. Sasa nikasikia nini ile habari gisi ule mama aliuawa. Yesu we, na gisi nilikuwa nishatangulia kusikia kama Mungu ananiacha. Nikasikia Yesu kasema, Mungu, kama ule mama alikufa akaacha watoto 8, je wangu wa 6? Nikaanza jua na mimi muda wote nitakufa, nitauawa. Kwa sababu ule mtoto wangu mkubwa alikuwa ananiambia mama, akaanza naye kufanya nini, akiosha masana anaficha visu. Anaficha visu, asema mama niko naficha visu. Yo, alijua aseme kisu tu nje inaweza ua mtu, ajue kama mtu ni kitu bora anaweza uawa na kitu chochote. Basi tukabakia pale. Niko namuuliza Yesu, niite polisi. Wewe umeshindwa? Sasa pale nilikuwa nishaanza kuwa na ile simu, naita saa zingine watu, mtu wale wako karibu yangu. Naita mtu mmoja alikuwa ananiambia siwezi tena kupumua, niko napumua, niko nasema roho yote iko nazimika. Ananiambia utakufa, wale watoto watahangaika, ita polisi. Sitamjibu, lakini roho yangu inalia, nasema Yesu, niite polisi, wewe umeshindwa. Unajua uko mama Mkristo, na tena nilikuwa nalinda ndio heshima ya kazi ya Mungu, kwa sababu nilikuwa tungali kule Afrika, nilikuwa mwenyekiti wa kina mama, tena nilikuwa mwalimu msaidizi mahali kote nilikuwa. Kuna nafasi nilianza kuwa mwenyekiti wa kina mama, kisha nikaenda, tulikuwa na hamishwa makambi vile, nikakuwa tena mwenyekiti wa kina mama, na gisi tena niko Mkristo. Sijui kama Wakristo wengine kama mimi wangekuwa na haraka vile, wala wangesikia kuita polisi, na wakati tuko naambiliwa shida kikuwa omba Mungu iko atakushindia nini, unakutana ile maimani ndio tunakuwa nayo. Nasikia kabisa vichome mumbavu, nasikia kabisa roho iko nazimika, kulia yenyewe niko nalia, niko nalia kila siku, niko lia. Hamu ya chakula ikaondoka, ni sikuwa tena nasikia njaa. Hali inakuwa nawaza tu gisi ndakufa, watoto watahangaika, gisi watoto wataenda kulelewa, wala watoto hawezi kulelewa na baba yao, na ile hali iko nayo, wataenda kulelewa na serikali watoto. Nikaanza kufikiria watakuwa watoto wa aina gani. Ndio nikaanza kutoa yeo naziri sasa, nasema Mungu niongeze siku za kuishi Baba.
Nilea watoto baba, najua mimi nikakuwa na imani ya kusema kwamba kila mwanadamu wote aliumbiwa hapa chini ya jua, alikuja kwa makusudi ya Mungu kwa ajili ya kumfanyia kazi Mungu. Sasa nikaanza kusema hao watoto wote ni watumishi wako, e Mungu. Baba, nani atawafundisha neno lako? Nani atawaombea? Nani atawakusanya kuomba? Nikakuwa nalia hivyo. Niko nalilia watoto, nikaanza kuomboleza tena juu ya watoto gisi ndawaacha, na gisi roho iko nachoka, roho iko nachoka, roho iko nachoka. Sitoki mnyumba kukanisa tena, sasa nifungia ni njoo, maana yake nisiendake kwa mama mwenyewe, ni mama yangu wa kiroho, kaniambia gisa nangangana usiende kanisani, acha acha tu. Na mimi kwa sababu nilikuwa najisikia sasa, kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe, lakini nikaona acha nibakie tu nyumbani. Njoo gisi nilibakia nyumbani, wana wa Mungu. Nikabakia nyumbani, ule baba asinione mimi nacheka, asinione na furaha, asinione mimi nachangamuka. Kama nikimpambana tu naye macho, Yesu we atasaga meno. Nisicheke, nisifurahi, nisichangamke. Unajua tu kwa wazazi unaweza kuwa na kitu kuru, lakini watoto wakifanya jambo la kuchekesha unacheka tu. Lakini asinione mimi nacheka, asinione mimi nashika Biblia, nisiseme Mungu mbele yake iko na nisikia. Hata nikisema Yesu nisiseme kitu chochote. Yaani unajua Mungu we malaya we nini, atasema mbele za watoto. Mara nyingine naita watoto nawaambia mama yenu ni malaya, niko namkataza mala. Tena watoto wenyewe wananiona gisi mimi nashindaka munyumba sitoka, nisa badilika rangi, sina damu tena, manake nisa kwa sa vumbi ya nini kama nini munyumba mule. Siwezi ita mtumishi, siwezi fanya nini chochote, siwezi fanya nini. Kwa sababu kuna mara tena alichukua simu yenyewe, siwezi ita. Ule baba alikuwa anatushauria, alikuwa anatusogelea na yeye akafanya akachoka, akaona kama hali inakuwa mbaya, akasema Maana yake ilikuwa vitu vingine vya ajabu sana vizito vya siwezi hata sema. Nilitendewa mambo ya ajabu sana. Watoto walikuwa wananisaidia kuomba wakachoka. Kama ule mtoto mkubwa yeye sasa alikuwa anafanya mafungo. Mtoto namsikia hata huruma, anagonda na kwa hivi estoma inauma. Mtoto analalaka analia kila siku usiku, analala iko nalia kichwa na mama, ile mateso yangu yote ikaingia ndani ya mtoto wa miaka 13. Mtoto aliteseka. Kasema mama, siwezi kulala mama. Mama, mbona unateseka sana mama? Lakini mimi niko tunakazana. Naita polisi, Yesu unashindwa. Unashindwa Yesu, ili niite polisi, baba nisaidie. Watoto wasachoka. Mimi mwenyewe maneno isaka nikauka. Zamani mbele nilikuwa nafanya kwa sababu hakukuwa napenda hata niseme hivi vile hapendi niseme Mungu wala kushika Biblia. Tunaangalia sasa ishalala, tunakimbilia kule kuchini ku basement na watoto. Tunaomba. Mimi kazi yangu ilikuwa tu kukusanya watoto kuomba. Mimi maneno ilikuwa sasa niishia zamani. Ndio watoto wanaomba, kila mtoto anaomba na mlilia Mungu. Na ule bebe mwenyewe alikuwa kamwaka, kama alikuwa safa kamwaka kamoja. Na alikuwa naomba mlugha yake. Nasema Roho Mtakatifu wewe ndio unajua venye mtoto yuko naomba. Wote wako nalia, mwisho wakachoka. Mpaka ule mkubwa akaniuliza, mama, Yesu alipigwaka vipigo vingapi? Tujue kama basi vingapi vilishatimia, kuna kosa ngapi? Nikasema sijui. Nikajikaza tu kwa neno ya maneno ya ujasiri, nikamwambia sio mie tu ndio mimi nateseka hivi, na pako wale manabii wa mitume wa nani wote wa Yeremia wa nani waliteseka hivi, lakini tujikaze tu. Lakini niko nasema hivyo nilishaisha zamani. Basi nikaendelea kuteseka vile, kila mara naita watoto, anaita watoto, mama yenu ni malaya, mama yenu niko namkataza malaya sikie. Siku moja akaanzisha ingine tukio, anasema kwa sababu wakati ananiambia hivyo, mimi namwambia hiyo kitu sijaifanya, na hata kama nikikufa leo sitaitika. Iko nanilazimisha niitike tu kama ni kweli nilifanya hivyo, na mimi nasema siwezi itika kitu chenye sikufanya, hata kama nikikufa nitasimamia ukweli tu. Mara nyingine ananiita chumbani, ananiita mama fulana, ananiita, naangalia watoto nikiacha, mimi najua ananiita tu maneno na mambo ya kuniumiza, lakini naangalia watoto, kulinda hisia za watoto, mimi naenda, ananiambia kaa pale, mimi nakaa, nasema Unipatie pesa zenye wale wanaume wanakupatiaka. Nipe. Hawezi kuwa naenda nabo bure tu, nao bure bila kukupatia kitu. Nasema sina pesa, hakuna, nasifanyaki hivyo na unajua kabisa. Kisha naniambia, gisi unaendelea kukataa vile itabidi nife nini, utaenda hospitali. Uende hospitali wakupime ndio nihakikishe kama wako nasema sio, kama ni ukweli, kama haufanyaki vile. Yesu wa uzima, ile neno ikakazana. Utaenda hospitali, utaenda hospitali, utaenda hospitali. Na mie pale sasa niko ile hali yote, niko naishi vile, niko naregea, niko na didimia, niko na didimia. Roho kukatika ikatikake, kuzimika izimikake, kukufa sikufake. Unajua vile gisi mtu uko nalala na roho iko na choka, iko na sinya, uko na mwili yote inakuwa dhaifu, na akili na ufahamu inachoka, hauwezi waza tu. Yaani unakutana na tena hauwazi vitu vingine mbele huko tu, na manake ile mateso yote, ile mawazo usafika mwisho, akili yote isakuwa hivyo. Anasema ni lazima ufe nini, uende tu hospitali. Nani atanibeba hospitali? Siku moja tunaenda kununua uniform za watoto. Niko watoto wanne mgari. Mtoto wa miaka 7 kamwambia babake. Kwa sababu mndi alienda kwa nasema sema gisi eti wale wanaume wako na fani eti wako na muita wanamdharau juu yangu. Mtoto mmoja wa miaka 7 kasema, papa acha kutesa mama. Ile vitu uko namwambia haja vifanya. Yo. Akaambia watoto mko namsemea mama yenu. Akasema kama hajaenda hospitali nihakikishe eti sitanyamaza. Yo, watoto waliangua kilio. Walilia saa wenyewe wanafiwa kabisa kwa sauti kubwa. Tuko mbarabara, tuko naenda mgari. Tu ni kwa sababu gari ilikuwa nalokiwa madirisha na kila kitu. Watu wa nje hawakusikia. Watoto walilia na mimi kuona hizo watoto wanalia na ile huruma na uchungu yote nililia. Chini chini tu niko nalia. Tunafika nafasi ya kununua ma uniform. Anasema mungali mnalia. Akakata kona akasema na sita wanunulia ma uniform mpaka mnyamanze. Kama mtanyamaza mimi narudi. Akakata kabisa gari akageuza akaanza rudia nyumbani. Watoto wote wakalalamika, papa tunanyamanza. Tunanyamanza, tunanyamanza. Na mimi basi sema tena, niko kimya, nikapanguza machozi tu ili watoto wapate uniform. Watoto wananyamanza. Tuliingia msoko, kila mtu ndio tuko naingia msoko, tunatafuta ma uniform na tuko na hivyo. Ndio watoto wakapata uniform, tukaenda nyumbani. Basi nikaenda niko naregea, niko na didimia, niko na didimia. Akahakikisha mimi sasa nikaona kama mimi nataka kufa. Nishaona tu kama basi. Nikamuuliza, mimi sioni mtu mwenye anaweza kunibeba hospitali. Sioni. Kama wewe unaona ungenibeba tu wewe mwenyewe kwa hospitali, kwa sababu sioni mtu akunibeba hospitali na unakazana kila siku twende hospitali, twende hospitali. Mimi sina mwingine mtu wa kunibeba. Kwa sababu mimi niliona kama nataka kufa, afadhali ajue tu ukweli na kisha kama nitakuwa nini. Mwanaume akukatali, akusita, hey, kwanza akafurahi sana. Wengine wa mama wananiambia, wengine watu na wengine wa baba wanasema uko pumbafu, kiwerewere kabisa, mjinga. Uliitika jua nini uende kwa hospitali? Eh. Kwanza niliitika kwenda kwa hospitali kwa sababu nilijua niko innocent. Hiyo kwanza. Ya pili, haiko kila kitu njoo unaweza tu kujipambania kitu njoo unatumia mamlaka. Vitu vingine unatumia kunyenyekea, huwezi kujua njia ya Mungu itatokea wapi. Nilifanya nini? Nilienda ku hospitali. Akanibeba. Hakusema hataki si mwanamke anaitika basi inamaanisha hivi vitu havifanyaki, acha basi nibaki. Hapana, alikazana twende. Nilienda kwa hospitali, niko aje? Niko aje? Uji, mwili saregea yote. Kuzimika sizimikake, kukufa sikufake, kukatika sikatikake. Nani wangu, hakuna ndugu wala rafiki wala mtu yeyote. Na hii sasa hii nchi ya watu wako busy, naona kufa hata mnyumba hakuna mtu anajua. Na hivi nakuua venye angesemaka tu viliniwa na njoo vile. Nilienda. Hatujui Kiingereza, wakatuambia subiri. Watafuta translator kusimu, wakampata. Wakasema, nesa ananiuliza nini njoo nakuleta hapa. Mimi nikasema, nikaona mpaka kwa hiyo dakika.